Katika miaka 5 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, sisi wanafunzi wa taasisi ya Karume tumekuwa ni wanufaika wakubwa, naweza nikasema kwa 100% kwa juhudi zake na kazi yake kubwa na nzuri iliyotukuka katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Kwa upande wa mikopo ya elimu ya juu, Dr. Mwinyi ametoa mikopo mpaka kwa ngazi ya diploma, jambo ambalo kwa taasisi yetu wanafunzi asilimia kubwa ni wanafunzi wa diploma, imewasaidia kuweza kujiendeleza na masomo yao baada ya kumaliza elimu ya sekondari. Lakini pia Dr. Mwinyi hakusita hapo tu kutoa mikopo kwa diploma, kitu ambacho kilikuwa hakipo awali. Lakini pia ameendelea kutoa ufadhili kwa wanafunzi ambao wanatokea katika skuli za ufundi, kwa upande wa Unguja skuli ya Mikunguni, lakini kwa upande wa Pemba skuli ya Kengeja. Wanafunzi hawa wanapata ufadhili wa 100%, wanapata kulipiwa ada, lakini pia wanapewa makazi ya kuishi kwa wale ambao wanatoka maeneo ya mbali. Kwa hiyo hizi ni kazi nzuri na kazi kubwa ambayo inafanywa Dr. Mwinyi katika kipindi chake cha miaka 5, na sisi wanafunzi wa Karume tunamshukuru na tunampongeza kwa jambo hilo amelifanya. Lakini hakusita hapo tu kuendelea kuwawezesha wanafunzi kuweza kuendelea na elimu ya juu, kutoa ufadhili kwa hao wanafunzi, imeongeza udahili wa hao wanafunzi katika taasisi yetu, lakini pia kuongezeka kwa idadi kubwa ya wanafunzi wa kike ndani ya taasisi, jambo ambalo ilani ya chama chake, Chama cha Mapinduzi, imekwenda kumwambia akatekeleze kuongeza kwa ongezeko la wanafunzi wa kike katika elimu ya juu. Hivyo kwa taasisi yetu ya Karume ongezeko la wanafunzi wanawake limeongezeka. Kwa hiyo tunamshukuru na tunampongeza kwa jambo hilo. Lakini pia kuboresha zile sera za kupitia Wizara ya Elimu. Tunaona sera ya mafunzo, mageuzi ya sera ya elimu ya ufundi imeboreshwa kupelekea kuanzishwa kwa kozi mpya 4 za ualimu wa ufundi ambazo hizi zinalenga sasa kwenda kuimarisha mafunzo ya ufundi ndani ya mashule ya sekondari. Hivyo taasisi ya Karume imeanzisha kozi ya ualimu wa ufundi wa umeme, uhandisi umeme, lakini ualimu wa uhandisi mitambo, lakini pia uhandisi majenzi. Hizo ni kozi ambazo zimeanzishwa na ni kozi mpya ambazo zinakwenda kuleta yale mageuzi katika sera ya elimu ya ufundi. Kwa hiyo pia sisi wanafunzi wa Karume tumeshuhudia ongezeko kubwa la wanafunzi kutokana na mageuzi haya makubwa ambayo yanafanywa na serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na mimi kama rais wa serikali ya wanafunzi, kwa maendeleo haya ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya taasisi yetu, lakini kwa Zanzibar kwa ujumla, tunaahidi kumuunga mkono kwa 100% ifikapo Oktoba 25, kwani yale yote ambayo amekuwa akiyafanya yametugusa kwa 100% sisi kama wanafunzi. Tukitoka hata nje ya taasisi utaona Dr. Mwinyi yale ambayo ameyafanya. Ukienda katika elimu ya sekondari amejenga.